Pole ndugu yangu.
Asante.
Tuambie, mmeruhusu magoli mawili, mechi ya tatu mfululizo mkiwa nyumbani mnapoteza tena, mmeanza vibaya Champions.
Bwana, naona kama lile jinamizi la Manchester City kama linakuja vile. Yes, lakini utofauti wetu sisi tuna kocha mpya. Kocha ni mechi yake ya kwanza na siku takriban 6. Of course tumeona mabadiliko kwenye timu yetu. Yanga sasa hivi inakimbia zaidi eneo la mpinzani, lakini leo tulikuwa tunakosa defensive midfield ambaye mwenye uwezo mzuri wa kuwalinda mabeki au kuilinda timu kama inasogea mbele. Ukiangalia ina magoli yote ambayo tumefungwa ni magoli ya kupiga counter attack. Ukiangalia goli la pili, goli la kwanza, of course goli la kwanza Baka kufanya maamuzi sahihi kwa sababu mtu kasha kuchezea rafu, kuchezea nguvu. Option ya kwanza ni kutoa mpira nje. Option nyingine, yani toa kwanza mpira nje alafu muangalie refa atasemaje. Lakini alitegemea refa atapiga filimbi, lakini haikuwa hivyo. Tukaenda tukafungwa goli la pili. Umeona timu inashambulia mbele, ikapigwa pasi moja, alobaki ni Kibabage. Ukiangalia distance ya Kibabage na yule winga wao ilikuwa ni mbali kidogo. Kwa hiyo tumepokea. Tuendelee kujipanga kwa ajili ya mechi zijazo ambazo zinakuja. Bado tuna mechi tano. Tuna mechi tano. Kwa hiyo naamini kama tutaendelea kuweka mipango vizuri basi maisha mengine yanaendelea.
Lakini ukitazama kama wengine wamekata tamaa hivi baada ya matokeo haya.
Bado mapema. Yaani unajua tuna mechi tano. Msimu uliopita tulifungwa mechi ya kwanza kama unakumbuka na Belouizdad bao 3. Lakini tulifanikiwa kufuzu. Msimu huu nao umeanza hivyo. Nafikiri kama misimu miwili mitatu hatuanzagi vizuri mechi ya kwanza. Kwa hiyo wanaokata tamaa of course kwa kutumia advantage ya nyumbani naweza nikawaelewa, lakini katika mpira miguu bado tuna nafasi. Tuna mechi tano mbele. Yaani tunapiga mahesabu kwa sababu huyu aliyotufunga leo bado hatujamalizana naye. Tutaenda kucheza na huyu National, huyu Al Hilal kwao, ambao wanatumia uwanja wa nyumbani sehemu nyingine. Kwa hiyo bado tuna mechi nyingi za kuendelea kujiuliza. Bado ni mapema sana. Ukiangalia hata katika UEFA Champions League Real Madrid hafanyi vizuri, ukiangalia pointi zake, lakini watu wanapiga mahesabu kwamba michuano hii ni michuano ya mahesabu zaidi, kwamba nimepoteza hapo, naangalia nitapataje point. Tunatoka hapa tunaenda Algeria tarehe 7. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kufanya vizuri zaidi. Yaani bado ni mapema. Tumpokee kocha wetu, kocha ambaye amekuja. Ni namna ambavyo mmeiona timu yetu sasa hivi inacheza, timu inakimbia kweli kweli. Yaani makosa ambayo yametokea leo, mwalimu pengine tuendelee kumpa muda kwa sababu ni vigumu sana kumhukumu. Ndani ya siku 6 unamhukumu mwalimu ambaye amekuta Yanga ambayo anaitoa katika aina ya uchezaji. Yaani dakika 90 zote sisi tumecheza eneo la mpinzani zaidi. Kwa hiyo kilichokosekana, kosa la kwanza ni kutokuwa na defensive midfield, kiungo mkabaji asilia ambaye ni Khalid Aucho ambaye alikuwa anaumwa majeruhi. Kwa hiyo ukiangalia pale labda pengine Mkude angecheza, lakini mwalimu alikuwa aliingia na mfumo ambao nataka tupush. Ukimwangalia Mudathir ni mtu wa kucheza mbele zaidi. Duke Abuya akacheza vizuri zaidi, lakini ni mtu wa kucheza mbele. Kwa hiyo ni all tumpokee mwalimu, tumpe support. Mechi ambazo zinakuja tutaendelea kuangalia namna ambavyo timu yetu inaendelea kuimprove.
Unazungumziaje Prince Dube ambaye hana consistency nzuri ya kufunga mabao na aliaminiwa kuja kuwa kama dawa kwa upande wenu wa wananchi?
Nafikiri ni kipindi ambacho kila mchezaji duniani anapitia, sio Dube tu peke yake. Tumeona kuna kipindi Jackson na Chelsea alikuwa anapitia kipindi kibaya, lakini watu wakaendelea kumvumilia. Tena alikuwa anakosa magoli ambayo hata Dube mwenyewe hawezi kukosa. Yani goli yeye na milango ile mitatu, lakini Jackson alikuwa anakosa. Lakini all in all umeona sasa hivi Jackson ndo striker ambaye anafanya vizuri Chelsea. Kwa hata sisi Dube sio mshambuliaji mbaya, lakini ni mshambuliaji ambaye anakosa zile moment nzuri. Kwa ni kipindi cha muda mfupi ambao pengine katika mechi ambazo zinakuja Dube ataweza kufanya vizuri. Leo kacheza vizuri zaidi, kacheza vizuri sana. Umeona kuna kile kichwa ambacho kipa aliweza kusolve, lakini umeona Dube kuna muda alikuwa anashuka chini anacheza vizuri. Kwa hiyo tuendelee kumpa support kwa sababu
safari ya robo finali.
Naiona kwa sababu msimu uliopita tulipoteza mechi ya kwanza kwa mabao 3 dhidi ya Belouizdad. Na msimu huo ndo tulienda hatua ya robo finali. Kwa hiyo msimu huu tumepoteza tena mechi ya kwanza kwa mabao 2. Yes, ndio maana nikasema katika mpira wa miguu umeona Manchester United wamebadilisha kocha na kupata matokeo mazuri, kwa sababu kocha anapokuja kuna zile falsafa ambazo anaziweka, lazima wachezaji wanahitaji baada ya mechi mbili tatu hivi waanze kuelewana. Umeona leo timu haikai sana nyuma, yani pasi moja achia, pasi moja achia, ndio ambayo Yanga inaenda kubadilishwa. Kwa hiyo sasa hivi mashabiki tuwe wapole, tuiangalie Yanga yetu kwa sababu michuano bado inaendelea. Tuna mechi tano.
Ni mgeni kwenye michuano hii.
Kwa sababu kocha mgeni siku zote anahitaji muda, duniani kote iko hivyo. Kocha mgeni anahitaji muda. Kwa hiyo na huyu ni mgeni, na ninachofurahi ni kwamba wanayanga sasa hivi wanaelewa sana mpira wa miguu. Wanayanga sasa hivi wamekuwa wana uelevu sana mpira wa miguu. Sidhani kama kuna mwanayanga leo atatoka ataanza kumlaumu mchezaji au kumlaumu kocha. Hakuna, kwa sababu ni kocha mgeni na mpira wa miguu ni mpira wa wazi. Tuna mechi tano. Yaani tumwangalie kwanza katika mechi zake za makundi Yanga itakuwepo wapi? Katika mechi tatu mbele Yanga itakuwepo wapi? Kwa hiyo ni kipindi cha muda, tuvumilie kwanza. Of course, yes, mtaani utasemwa vibaya.